Imurenge.com.
Naam, Esther Muhimpundu, tunakukaribisha sana kwa studio zetu za MPC au utaweza sema Mulenge Press Channel au tena imurenge.com, na tunakushukuru sana kwa kujitolea na kukubali kuja kuongea na sisi. Haya, sasa Esther Muhimpundu ni mtu gani? Utaweza kujitambulisha kwa watu ambao wanatusikiliza?
Thank you so much, Cyrus, for inviting me. It's a great privilege to be here at your station. My name is Esther Muhimpundu.
Asanteni sana Esther Muhimpundu. Haya, tuambie una miaka mingapi ama umezaliwa mwaka gani na umezaliwa wapi?
Thank you. I'm 18 years old.
Esther Muhimpundu, tumesikia kwamba wewe ni mmoja wa malkia au tuseme wasichana ambao watashindana kwa shindano la Zuri African Queen 2019. Haya, tueleze kidogo hili shindano ni shindano gani? Watu wamoja wanajiuliza shindano hili je, ni mara ya kwanza kuja ama watu wengi wanasikia kwa mara ya kwanza? Hebu tuambie shindano hili ni gani?
Zuri Africa is a company that empowers African culture to the world. This will be the first pageant to be held here in Kenya. There will be 22 countries representing, and I'll be there as well representing my country, DRC Congo. Thank you.
Na Esther, ningetaka utuambie kidogo ni nini imefanya uchaguliwe katika wasichana hao ambao watashindana kwa hili shindano la Zuri African Queen 2019. Ni nini imefanya we ukuwe qualified?
Cyrus, I would say being chosen among many, it was a privilege. I would say it's only God.
Na jambo muhimu sana Esther, nimeona utawakilisha nchi ya DRC ama ya Congo. Unachukulia aje hilo jambo kuona wewe kabisa unachukuliwa kama msichana ambaye atawakilisha nchi ya Congo katika nchi kadhalika ambazo zitakuwa zikishindana kwa Zuri African Queen 2019? Hilo jambo sasa wewe umechukulia aje kweli kuona wewe umechaguliwa ili uwakilishe nchi yako ya Congo?
Representing my country, DRC Congo, it means a lot to me. It's a privilege and an honor. That is why I'll do my best to bring the beautiful culture from our country and show it to my fellow Africans that will be there in the competition and to share it to the whole world.
Asanteni sana Esther kwa kujibu maswali yetu. Alafu tuambie sasa ni nini ambacho utasaidia ama Mungu akujalie ushinde shindano hili, utasaidia nini nchi yako na ni nini watu wa nchi yako ambao wakongomani wenzako hasa wasichana ambao wana support sauti yako kwa shindano hili la Zuri African Queen 2019. Ni nini nchi yako sasa itatarajia ama matokeo ni gani kabisa kwa nchi yako ya Kongo?
Thank you so much for that question, which I was waiting for. If I get those chances to win the Zuri Africa Queen, I will encourage education, because education is the key factor for women empowerment, prosperity, development, and welfare.
Na haya swali ambalo mtu ataweza jiuliza, mtu yeyote anaweza jiuliza Esther, tangu uzaliwe na kuwa kiwango cha miaka ambayo uko nayo leo, wewe kama msichana mkongomani umeshawahi kuwaza ama kufikiria kwamba ama kuwa na ndoto kama wewe utaingia kwa mashindano kama haya, acha tuseme ya Miss ama ya kuwa malkia fulani? Ilikuwa ndoto zako mbele hapo kitambo awali ama imekufikia tu hivi tu?
Yes, I would say it's a dream come true Being part of the Zuri Africa competition because I've always loved fashion, modeling since I was a child, walking down the corridor outside in my big sister's high heels. I've always wanted this thing, and I would repeat again, it's a privilege. It's a privilege.
Esther, hebu tukiendelea na kipindi chetu hasa na masaa yetu zikiendelea kusonga, tukifika kwa mwisho wa kipindi chetu, tuambie kidogo Esther, ni changamoto gani ambazo umepatana nazo kwa njia hii refu ama safari refu umeanza ya kushindana kwa shindano la Zuri African Queen 2019?
Yes, of course we do face challenges such as discouragement, fatigue due to much preparation, but we face challenges to come out stronger.
Esther, kwa miaka yako kabisa inaonekana wewe ni mtu ambaye hujakuwa mkubwa, wewe ni mdogo sana, sababu umesema uko kiwango ya miaka 18. Hebu tuambie ama watie nguvu wengine wasichana ambao bado wanajiogopa, bado wana hofu ya kwenda kwa mashindano kama hayo. Utaambia nini wasichana wenzako ambao ni wa kimo moja miaka kama wewe?
I sincerely believe that God gives everyone a gift, and there's a gift in every beautiful young girl out there, and all it takes is the courage to bring it out to the world. Yes, so I'll tell them to get up where they are and be strong and focus and run for their dream.
Esther, asanteni sana kwa kukubali mwaliko wetu wa MPC. Lakini bado tumalize kipindi chetu, utaweza waambia wale ambao ni mashabiki wako, wale ambao wanataka kupigia kura kwa shindano hili la Zuri African Queen 2019. Utaweza tuambia kwa machache vile watu huwa wanafanya kura ama wanapiga kura au kuvote na inafanyikaje, ni online ama kwa mtandao zingine? Hebu waeleze mashabiki wako vile wataweza kuvote, alafu tuambie sasa shindano lenyewe sasa la kuchagua malikia ama yule ambaye atashinda. Tuambie itakuwa siku gani, tarehe ngapi na itafanyika wapi?
First and foremost, I want to thank everyone who voted for me, my supporters through this journey. Thank you all. Voting, you go to that link and click on vote. I'm contestant number 4. The event is going to happen the 14th December at Western Hotel from 6 p.m. and I invite everyone to come and support me.
Asanteni sana Esther Muhimpundu. Tunakushukuru sana. Alafu mbele nimalize kipindi, basi utaweza sema neno kidogo, kuongea neno kidogo tu la dakika 2 kabla tumalize kipindi chetu.
Thank you so much, Cyrus, for inviting me and your team. It was such an honor being here. And I would finish saying and telling every Congolese out there to come to the event and support me, and let's take the crown home.
Imurenge.com. Imurenge.com.